Ya, huku niko juu kabisa, huku juu ya paa. Huku niko juu ya paa kabisa huku. Kwa ninachotaka kuonyesha ni kwamba kazi unaweza ukafanya na inawezekana kuifanya kazi. Kwa kinachotakiwa ni kwamba uwe mwaminifu na uwe na discipline katika kazi. Penda kufanya kazi, penda kujituma, na ili utake vitu vizuri lazima utamani kujisacrifice. Kujisacrifice ni kujitoa muhanga, kwamba nahitaji kuwa mtu fulani. Kwa kama nahitaji kuwa mtu fulani, ni lazima ujitume kufanya kazi. Kwa niko juu kabisa ya paa, niko juu kabisa ya paa huku. Nataka nikuonyeshe baadhi ya mambo yanayoendelea huku juu.
Nikipiga jukwaa nikamilisha. Napima mchanga na mix kama nilivyo mix pale, nikitoka pale nikishamaliza kila kitu hapa.
Unatengeneza nani jukwaa eh?
Jukwaa nikija hapa
Yes, kunaendelea ujenzi wa jukwaa. Jukwaa linajengwa kwa ajili ya upande wa pili piga plasta. Yaani kutoka kitandani ndio issue. Ile ukishagusa nje. Unavyoona kazi inaendelea. Hii hapa si unafumua hii?
hivi hii hapa ni yacha hii.
Hii hapa. Hiyo naiacha.
Itakuwa tu mbao hapa.
Hizi zinaenda kule. Hizi mbao zinaenda kule.
Hapa ni stop hapa misumari hapa
Okay.
sasa misumari kwa ajili kufanya nini? Msumari utoke.
Hautokaji.
Sasa sana sana lazima tu msumari ubaki kwenye mguu.
Unanasa. Lazima unase.
Msumari huu ungefanya kama ukifanya hivi kwa nafanya tu hivi.
Ehe. Hii inaitwa nini? Koroge?
Korobe, nito korobe.
Itabidi kuitafuta hii. Maji ndio yamekatika kabisa. Endelea na mazoezi. Ili baadaye nitenganishe hizi kokoto hizi. Nasema hizi kokoto itabidi nizitenganishe hizi. Zinadidimia chini. Sana. Kitu kidogo unajua hela ikiwa hata shilingi 200 ikipotea pasipo sababu ni hela kubwa sana.
Kama ujue mado umuhimu wake mpaka huu ni hiyo 200.
Kwa zoezi linalofuata ni umwagiaji wa maji ili simenti iweze kushika vizuri. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni kumwagia maji ili simenti iweze kushika vizuri safi. Plasta, ukishapiga plasta, kinachofuata ni kumwagia maji simenti ishike vizuri. Kwa hiyo unayenifuatilia YouTube, unayenifuatilia Facebook, unayenifuatilia popote, ujue kazi hizi zinahitaji bidii kidogo na zinahitaji kujituma ili Ili ufanikiwe lazima ujitume. Usipojituma mambo hayaendi. Kule sijui nitafanyaje kule. Kwa hiyo tazama, kinachofuata sasa hivi naenda kule juu, nachukua ndoo ya maji, nachota, namwagia maji, kwa sababu kurusha hivi inaonekana kwamba ni kazi ngumu. Kwa hiyo linalofuata zoezi ni kwenda na ndoo juu kule. Kwa kazi kazi. Kwa zoezi linalofuata ni kuchota maji, kupandisha nao ngazini. Ya. Panda kule juu. Tapita kweli hapa? Sema nitapita kweli hapa. Dogo, mbona unacheka?
Naogopa na jamaa moja kwa kesho.
Yeah.
Kama nafanya kazi. Kwa pale nyumbani. Sasa nini kwa watu njoo.
Ehe.
Nikafanya kazi Bagamoyo. Kwa hivi hapa bado.
Ya, sasa tuko huku juu kabisa. Kwa hiyo zoezi linalofuata nataka niende nikamwagie maji upande wa kule. Kwa hiyo zoezi lililopo sasa hivi ni kupokea maji ili tuweze kumwagilia kwa huku juu. Ya, huku juu. Kwa kunahitaji kidogo uangalizi, sababu unaweza ukashuka na ngazi hapo. Kidogo taratibu. Haya, basi hapo hapo. Angalia na umeme huo. Jirani, hivi vitu bwana. Kwa hiyo kazi iliyopo sasa ni kumwagilia huku juu. Katika maisha tambua kwamba vitu vizuri unavyoviona haviji hivi hivi. Kuna kila kitu tunachokifanya, jitahidi sana kuwa na discipline ya pesa yako. Pesa ndogo unayopata itumie kufanya kitu cha maana. Kazi lazima kuipenda kazi. Usipopenda kazi huwezi kupata vitu vizuri. Vitu vizuri vinakuja kwa kufanya kazi, na usiwe mwoga na usichague kazi. Kazi yoyote wewe fanya, ili mradi na kuingizia kipato. Nikiwa juu huku, yes, nikiwa juu huku, kule ni bahari, ile kule ni bahari, ni bahari. Kwa hiyo na Mungu akinisaidia nategemea kutengeneza kujenga gorofa hapa. Kwa nikijenga gorofa hapa, itakuwa rahisi sana ya mimi kuweza kuona bahari, view yote ya bahari kama inavyoonekana ni ile kule. Nakushukuru kwa kunifuatilia, naendelea kufuatilia RUMAFRICA. Tuna vitu vingi sana vya wewe kuweza kujifunza. RUMAFRICA, hii ndo ofisi ya RUMAFRICA. Mungu ametujalia kuweza kujenga jengo letu hapa Kibo. Kwa hiyo tutakuwa tunalitumia hili katika mambo yetu mbalimbali. Yes, kama nilivyosema kwamba hapa niko juu kabisa, juu kabisa ya nyumba ofisi ya RUMAFRICA. Bado tuko kwenye ukarabati kama unavyoona huku juu hakujakamilika. Kuna vitu ambavyo tunataka tuvikamilishe pande za huku chini. Kuna maji huwa yanapenya yanaingia ndani. Kwa yale maji kama nilivyosema yanaingia ndani, yanaingia kwenye hizi herufi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametupa neema hiyo Ya kuweza kugundua hili tatizo